Umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Kaliua mkoani Tabora kwa kushirikiana na dawati la jinsia, idara ya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii wameendelea kutoa elimu ya vitendo vya ukatili, ambapo afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kaliua Frolida Alex amelazimika kutumia kilugha kutoa elimu ya ndoa za utotoni wakati akizungumza na wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT katika kata ya ILEGE.
Nani ajui Kiswahili? Umwana kwandija miaka 10 mpaka miaka 14 atazunilijwe na sheria yase kutolwa, ila ise tukawalazimishaga, tusiwalazimishe watoto wale na umri mdogo, unaleta madhara anapofikia umri kama wa kwangu. Tuko pamoja? Hata anatakiwa kwanza huyo ni mwanafunzi aendelee na kusoma. Kama alifeli la saba, mpeleke ufundi. Msiwazuie watoto kwenda shule kwa sababu ya kazi za kijamii, kuwafanyia kazi za nyumbani, kuwatafutia wachumba wasubiri kuolewa. Unajua jamii za kifugaji tunapenda sana mali, tunatamani watoto wetu tupate ng'ombe waolewe, au nakosea? Kama mme wako analazimisha mwanao aolewe, si anatumia ubabe wake? Nenda kwa viongozi wako, toa taarifa kimya kimya, afu unakaa kimya. Tupo pamoja? Wangapi hapa waolewe hapa ILEGE? Hawapo? Mtoto anatakiwa aendelee na masomo ya nini? Mnatakiwa kamati ya malezi kusimamia hili.